Bwana, mambo vipi? Hii ni Macho TV, YouTube tunapatikana Macho Media, Instagram Macho TV 24/7. Of course ni wakati mwingine macho yameona kile ambacho wewe unatarajia ukione pia. Tuko na mwanadada hapa, atajitambulisha yeye anaitwa nani na of course anapatikana wapi na kwa sababu gani leo tuko naye hapa. Yeye mwenyewe. Dada, habari yako?
Salama, habari za leo?
Salama tu. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Mwalimu Eva Batista Mtandi, ninafundisha shule ya msingi Mkuyuni, ni mwalimu wa taaluma na afya.
Okay. Mwalimu wa taaluma na afya.
Ndio.
Mwalimu Eva kama sijakosea eh? Kwa sababu wewe ni mwalimu wa afya na naamini kabisa utakuwa una utaalamu kuhusiana na mambo ya afya. Kuna suala zima ambalo limeikumba dunia, maradhi haya yanaitwa corona ama COVID-19. Unazungumziaje juu ya COVID-19 katika shule yako? Yaani vile ambavyo, namna gani ambavyo wanafunzi mmeweza kuwahamasisha waweze kuchukua tahadhari na ugonjwa huo?
Kwanza kabisa, baada ya ugonjwa huu kutokea, waziri mkuu alivyotangaza kwamba wanafunzi waondoke waende majumbani kwao, tuliwaruhusu mapema kwa sababu ni janga la kitaifa. Lakini pia kutokana na huu ugonjwa, pamoja na kwamba hatupo kazini, lakini kuna shirika moja linaitwa Right to Play ambalo ni shirika linalohusika zaidi na ufundishaji kwa njia ya michezo darasani. Ili shirika huwa linatupa bando, tunajaribu kuzungumzia kuhusiana na masuala ya ugonjwa huu wa corona, kwamba tutakaporudi tuchukue tahadhari gani ili watoto wetu waweze kuwa salama.
Kwa hiyo shirika linatoa mabando kwa ajili ya kuingia internet na kuangalia, au mabando ambayo ulikuwa unakusudia ni mabando gani?
Huwa wanatoa bando kwa ajili yani kuna grupu limeundwa, grupu la walimu. Sisi tuna mitandao yetu, tuna mtandao mdogo ambao unaitwa Triple MK, yani maana yake ni shule zimeunganika tatu: Mkuyuni, Kibangile, Mkuyuni, Kibangile, Matombo, Mkuyuni, Kibangile, Mtamba ya na Kibungo Mkuyuni, Kibangile na Matombo. Kwa hiyo kupitia hiyo Triple MK basi watu tunajadili, yani kupitia kwenye hilo grupu tunajadili, kunakuwa kuna mwenyekiti kabisa ambaye anaongoza mle, anaongoza mjadala kuhusiana na usawa wa kijinsia, masuala ya kuhusiana na corona, kwamba wanafunzi wetu watakaporudi tutachukua tahadhari gani ili waweze kuendelea na masomo yao kama kawaida.
Okay. Kwa hiyo mmejipanga vizuri, kwa maana kwamba kwa sasa hivi tunaona vyuo vikuu na kidato cha sita wamerudi shule au wanatarajia kurudi shule tarehe 1 mwezi wa 6 2020. Na ukiona mwenzio ananyolewa basi wewe utie maji. Ikitokea kwa bahati mbaya au kwa bahati nzuri Mheshimiwa Rais akaamka na akasema kwamba kwa sasa shule zote ziwe wazi, watu wote waende shuleni. Ninyi kama ninyi na katika magrupu yenu hayo mtakuwa mmejipanga kwa kiasi gani kuhakikisha kwamba wanafunzi wanazidi kupata uelewa wa COVID-19 na pia wanaendelea kuchukua tahadhari na ugonjwa huo?
Mimi kama mwalimu wa afya, kwanza nina utaratibu ambao tumeupanga kwamba katika kila shule, yani shuleni kwetu na hata shule ambazo zipo kwenye mtandao, tunahamasishana kupitia hilo grupu kwamba tutaweka ndoo za maji kwa ajili ya wanafunzi kunawa, ikiwezekana kwenye kila darasa kabla hajaingia, na pia kutakuwa kuna sanitizer ikiwezekana atapewa kila mwalimu wa darasa kwa ajili ya mtoto kama akitoka nje ya darasa aweze kuwa anapaka kwenye mikono. Hivyo ndio vitu ambavyo tunavijadili kwenye group.
Bwana, COVID-19 Tanzania imejipanga vilivyo, imejipanga vizuri sana, kwa sababu hata huku vijijini ambapo inaonekana kwamba elimu ni ndogo, lakini kuhusiana na ugonjwa wa COVID-19 amini kwamba Tanzania imejipanga kwa kiasi kikubwa sana. Naam, mwalimu, shule yenu kama shule yenu ina changamoto gani kwa wakati huu?
Changamoto tulizonazo katika shule yetu kwanza ni miundombinu, kwamba madarasa, hatuna madarasa ya kutosha na wanafunzi ni wengi. Lakini pia tuna uhaba wa nyumba za walimu ni chache, yani kuna nyumba mbili tu na walimu ni wengi. Mbali na hilo, viwanja kwa ajili ya kuchezea michezo, kwa sababu kama nilivyotoka kusema kwamba hivyo hilo shirika la Right to Play linahusika zaidi na masuala ya kimichezo, kwamba mwalimu amfundishe mtoto nje namna ya kucheza nje na wenzie, alafu baada ya hapo anatakiwa akiingia darasani mwalimu badala ya kutumia nguvu nyingi wakati wa ufundishaji atumie hiyo mbinu ya kimichezo ili mwanafunzi aweze kuelewa kwa haraka. Sasa tunapofikia hatua kwamba tunataka twende uwanjani kwenda kucheza, basi inakuwa ngumu kwetu kwa sababu hatuna kiwanja cha michezo kwa ajili ya watoto.
Naam. Mwalimu, Mheshimiwa Rais mara nyingi sana anasisitiza kuhusiana na kwa viongozi wa dini na jamii kiujumla katika ugonjwa wa corona, anasisitiza sana kuombwa dua, yani wananchi waombe sana dua. Kwa huku kwenu nyinyi kama walimu, hilo mnalichukuliaje?
Sisi tumelipokea hilo agizo la Mheshimiwa Rais wetu John Pombe Magufuli, na tumeazimia kwamba tutakapokuwa tumekuja, yani tumefungua shule rasmi, kwa sababu watu na walimu wa dini ambao wanakuja kufundisha watoto wetu, basi watakapokuwa wanafundisha tutawaomba wawe wanaingizia ili neno au elimu inayohusiana na COVID-19. Lakini pia hata sisi wenyewe walimu tumejiwekea mikakati, tutakapofungua shule, kila tunapoingia darasani lazima tuitaje COVID-19 na namna ya kujikinga na ugonjwa huu.
Nakushukuru sana mwalimu Eva. Hii ni Macho TV, YouTube Macho Media. Corona Tanzania imejipanga vilivyo sana. Kokote utakapopita basi jua kwamba unaenda kukutana na wananchi ambao wanakutambua vizuri sana wewe COVID-19. Huko uliko jipange sana. Hii ni Macho TV, YouTube Macho Media, Instagram Macho TV 24/7. Una chochote cha kuwaeleza wanafunzi na wananchi kwa ujumla jambo lolote lile ambalo utaweza kuongezea?
Cha kuongezea, mimi ninataka kuwaambia wananchi kwamba wachukue tahadhari, wajitahidi tu kila wanapotembea wawe na sanitizer zao, wavae maski na wajitahidi kunawa mikono kila mara. Lakini pia wasiwe na hofu kwa sababu wagonjwa wengi wameshapona. Kwa hiyo huu ugonjwa naweza nikasema kwamba dawa tayari imeshapatikana, na ndio maana wagonjwa imeonekana kwamba wamepungua kwa sana.
Bwana, tuendelee kujifukiza. Naam mwalimu, katika pitapita huko tulisikia kwamba mnataraji kufanya usafi kwenye shule yenu. Nini malengo ya kufanya usafi katika shule yenu kwa kipindi hiki?
Malengo ya kufanya usafi katika kipindi hiki, tunataka tufanye usafi kutokana na kwamba mazingira yamechafuka, ni muda mrefu tulikuwa hatupo, ni muda wa miezi kama miwili sasa ya toka tulivyofunga shule. Kwa hiyo watoto hawapo mazingira ya shule kutokana na kwamba tunaogopa mkusanyiko kama serikali ilivyozuia kwamba watoto kusiwe na mkusanyiko wowote. Kwa hiyo mwalimu mkuu alikwenda akaonana na uongozi wa kijiji, akaenda kwenda kuomba kwamba hivi basi viongozi au watu wananchi wajitolee waje wafanye usafi, na ndio imekubalika kwamba Jumatano utakuja kufanya usafi wa mazingira ya shule ili kuepusha wadudu kama vile nyoka, tandu na wengine nge, ili wasije kuwazuru watoto wetu pale endapo Rais Magufuli ataamua kuturuhusu turudi shuleni.
Bwana, huu ni mfano mzuri sana kutoka shule ya msingi Mkuyuni, kwa maana kwamba kwa muda ambao wanafunzi na walimu wamekaa nyumbani, wameona ni bora kwa kipindi fulani wawe wanakuja shuleni kwa kuja kufanya usafi ili kujiandaa na mazingira Ya masomo hapo baadaye shule zitakapokuwa zimefunguliwa. Na kuomba wewe mwalimu na mdau wowote wa elimu popote ulipo, basi fuata ama iga tabia ambayo imeanzishwa na walimu kutoka kijiji cha Mkuyuni katika shule ya msingi ya Mkuyuni. Hii ni Macho TV na kuomba tuonane wakati mwingine YouTube Macho Media. Asante sana.